Mwisho hivi, na hapa nilipo, hili ni jengo la ushirikiano kati ya mifuko miwili muhimu sana, mfuko wa NSSF pamoja na mfuko wa PSSSF. Wao wanafanya nini katika msimu huu wa Sabasaba mwaka 2022? Tutajifunza leo. Kaa hapo hapo. Baada ya kufika ndani ya jengo hili sasa la ushirikiano kati ya mfuko wa hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma PSSSF pamoja na ule wa mfuko wa taifa wa hifadhi ya jamii NSSF. Tutazungumza hapa na Asgar Mush, yeye ni mkurugenzi wa takwimu, uthamini na usimamizi wa hadhari. Kwanza kwa hatua kubwa lazima wanastahili pongezi wao kama PSSSF. Hongereni kwa maonesho.
Asante sana, asante sana.
Vipi tangu yaanze, tathmini yake ikoje?
Kwa kweli nashukuru kwanza kwa kunikaribisha niweze kusema kidogo kuhusiana na mambo yanayoendelea hapa kwenye uwanja, na kwa haraka tu niseme kwa kweli, kwanza mwitikio wa watu kufika kwenye banda letu na kupata taarifa mbalimbali umekuwa mkubwa, na tumekuwa tukifuatilia. Sikuwepo kwenye maonyesho siku zote hapa, lakini taarifa na kila kitu ambacho kama mkurugenzi wa hadhari tumekuwa tukizipokea. Mambo yamekwenda vizuri na tumeona watu waliofika, baadhi makatibu wakuu wamefika, wakuu wa wilaya, watu wenye kuhitaji huduma yetu, watendaji mbalimbali wa wizara. Hili kwa kweli kwetu linatupa picha kwamba kweli tunahitajika na tunahitaji kuwa na watu na watu wanatufahamu na wanahitaji kujua zaidi tunachofanya. Lakini pia nilipofika kwenye banda lenyewe nimekuta msururu wa watu. Leo ni siku ya 11 ya maonyesho, na unaweza kuona kadiri ya maonyesho yanavyokwenda mwishoni, tungetegemea labda watu kidogo wakipungua, lakini tunaona bado kuna kiu ya kuendelea kutoa huduma, na kwetu sisi inatupa confidence.
Na, kabisa kabisa.
Kwanza niipongeze timu ya NSSF na PSSSF kwa kufanya kazi kwa pamoja. Na unafahamu masuala ya pensheni ni ya umoja sana sasa hivi, na ukiangalia ile hali ya watu kupata habari kutoka pande zote mbili na kwa wakati mmoja, hii kwa kweli kuwa banda la mifuko miwili kwa pamoja yenye kutoa huduma moja, pia nalo ni jambo ambalo naweza kusema limetupa nguvu kubwa kama watu wanaohudumia sekta ya hifadhi ya jamii katika masuala ya pensheni. Na niseme tu kama mkurugenzi wa hadhari kwenye ofisi yangu, maana ya haya yote ndio tunaweza tukajua kabisa umma unatuamini na tunaona jinsi ambavyo taifa na serikali inatuamini kwenye huduma. Na maswali ambayo nimeyaona, tumekuwa tukipokea maswali, tumeangalia tathmini na ya majibu yanayotoka, inatupa nguvu kwamba kwa kweli nadhani kazi hii imekuwa bora na bora sana.
Kabla ya kwenda mbele, mnadhani mmefanikiwa nini? Naona mnaona maswali, mnaona wananchi wanajitokeza.
Ndio.
Mnadhani mmefanikiwa nini na mmejipangaje?
Katika kufanikiwa kwa kweli, wakati mfuko wa PSSSF unaanza, wakati tulipounganisha mifuko, kulikuwa na changamoto nyingi, lakini moja kubwa ambayo ilikuwa ni kilio cha wengi kwenye umma ni mafao kuchelewa kutolewa kwa wakati. Lakini kwa miaka 3 mfululizo tuliofanya kazi na jitihada ya kuhakikisha kwamba mfuko unakuwa katika hali ya uendelevu, ambayo kwa kweli tuipongeze sana serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baadhi ya changamoto tumezifanyia kazi na amefanya maamuzi mengi makubwa. Kwa hiyo mfuko umeweza kufika mahali ambapo tunaweza kulipa mafao kwa wakati na kwa nyakati zote. Na hizi maamuzi nayo yasema makubwa. Moja ya uamuzi mkubwa kabisa ambao amefanya ni kuhakikisha kwamba madeni ambayo yalikuwepo nyuma ya kipindi kabla ya mwaka 99 yanalipwa, na tumeweza kupokea trilioni 2.17 kwa ajili ya uendeshaji wa mfuko. Lakini madeni ya miradi mbalimbali ambayo yalichelewa kurejeshwa kwenye mfuko nayo yamefanyiwa kazi zaidi ya bilioni 500 na kitu. Lakini pia uamuzi mkubwa ambao amefanya mwezi wa sita na katika mwezi wa sita na saba kuanza kulipa kwa utaratibu mpya wa mafao ya pensheni. Wengi tukiitazama ina mambo mawili makubwa, faida kubwa mbili zimejitokeza. La kwanza, uamuzi wa kulipa mafao kwa utaratibu mpya, kikokotoo kipya, unawapa wananchi zaidi ya asilimia 81 mafao makubwa zaidi ya mkupuo kabla ya wakati wa 2018 19, lakini pia inafanya mifuko yetu kulipa mafao kwa uendelevu na kwa haraka zaidi. Na hili sio mchezo, sio uamuzi mdogo hata kidogo, kwa sababu kila mmoja anapostaafu anategemea mshahara wake ama fedha zake ziendelee kutiririka kama ambavyo alikuwa kwenye ajira. Lakini inapofika kwamba mfuko unashindwa, kwetu kama wasimamizi wa adhari tunaona ni jambo kubwa, ni changamoto ambayo lazima ni muhimu itatuliwe. Kwa hiyo hii niseme tu ni sifa kubwa, ni kazi kubwa Mheshimiwa Rais amefanya, na naamini ni jambo ambalo litatufanya tuwe na ustahimilivu kwa muda mrefu na tuweze kuhudumia wananchi kwa uhakika zaidi.
Sasa hivi wanasema ni nyakati za biashara na uwekezaji na miaka inazidi kuongezeka.
Ndiyo.
Vipi mwamko wa wanachama ukoje?
Kwa maana ya mwamko wa wanachama, zamani kidogo maswali mengi tulikuwa hatupati maswali mengi, tulikuwa tupate watu wanaotuuliza maswali pengine walikuwa hawajui hasa mifuko ya pensheni inafanya nini. Lakini kwa miaka mitatu baada ya serikali kuweka wazi mifumo ya pensheni na kuweka wazi namna pensheni inavyokusanywa na kujipatia kipato, maswali yameweza kuongezeka. Kila mmoja yuko anauliza, mi fedha zangu nitazipata namna gani? Huu uwekezaji wa mifuko sisi tunafaidika vipi? Haya yote tunayapata, na mara nyingi zaidi katika kulipa mafao unakuta wengi wanasema kama nimestaafu sinipe fedha zangu zote, mmewekeza miaka yote, mimi nafaidika vipi?
Na nyinyi mnaendesha
Lakini pia wengi wanauliza pensheni itakoma lini? Nikianza kupokea leo inakoma lini? Yote haya ni mambo ambayo tunaulizwa. Na kikubwa ambacho ni muhimu kusema ni majibu katika hili, uwekezaji wa mifuko ya hifadhi ya jamii ni kwa faida ya wanachama na ni kwa faida ya wakati wote, wakati unapoajiriwa na wakati ukiwa umeshatoka nje ya ajira. Wazee wetu wengi wanaendelea kupokea pensheni kwa miaka zaidi ya miaka 20 30. Lakini zote hizi zinatokana na uwekezaji pamoja na michango ya wanachama ambao wako leo. Na kwa kweli katika kuangalia mtiririko wa pensheni, wanachama wanafaidika vizuri sana katika kupokea pensheni ya kila mwezi. Na kadiri tunavyoweza kuisha namba zile, kuisha ule uhai wa kipato anachopata kwa mshahara unavyopanda, unaona kabisa watu wanaweza kuishi hata muda mrefu zaidi kwa sababu hawana msongo wa mawazo kuhusiana na mtiririko wa kipato hata baada ya kustaafu. Na hiyo ndio jambo kubwa ambalo sisi tunasema PSSSF, maisha kwa sasa na maisha ya baadaye. Maisha ya baadaye ni baada ya ajira, uendelee kuishi bado kama mfanyakazi wa nchi ya Tanzania.
Na sasa hivi mnahudumia kwa kiwango gani kwa wanachama kwa mwezi katika pensheni zao?
Kwa sasa wanachama tunaowahudumia kwa pensheni ni karibu wanachama 170,000 hivi. Nadhani bado tuna karibu kila mwaka tunapata wanachama wapya au wastaafu wapya 5,000 na kuendelea. Inategemea na watu waliajiriwa namna gani katika nyakati hizo na watu wanaofikisha miaka 60 au 55 ni kiasi gani. Na hawa tunategemea kuwahudumia maisha yao yote. Kwa hiyo mwaka huu inawezekana ni 170,000, lakini miaka 5, 6, 10 ijayo huenda wakafika 200,000 kulingana na watu wanavyostaafu. Kwa hiyo kwa maana halisi ya mfuko wa pensheni tunadhani mambo yanakwenda vizuri mpaka sasa.
Labda sasa ujumbe wako muhimu kwa kupitia maonesho hayo yanayoelekea ukingoni tarehe 13, unawaambiaje wanachama na wananchi kwa ujumla?
PSSSF ni maisha yako ya sasa na baadaye, na maonyesho ni kweli yana muda maalum ya kufanyika, lakini PSSSF sio kwa wakati maonyesho tu. Ofisi zetu zipo mikoani, zipo hapa Dar es Salaam, kuna mikoa mitatu, Kinondoni, Temeke na Ilala, na ofisi zetu zipo mikoa yote ya Tanzania bara na pia Zanzibar, pia Pemba kuna ofisi zetu, na huduma zetu hizi ni za kila wakati. Kwa hiyo tunawakaribisha wananchi kutufahamu vizuri zaidi na kuendelea kupokea huduma zetu sasa hata na baada ya maonyesho haya.